Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anasema kwamba atarudisha fedha za Wamarekani kwa njia yoyote ile ambazo rais aliyepita Joe Biden aliwapa watu wa Ukraine. Rais huyo wa Marekani anapenda kurudia kauli yake hususan katika kipindi hiki ambacho rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alienda katika mataifa ya Mashariki ya Kati na kusaini baadhi ya mikataba kwa ajili ya uchimbaji wa madini ndani ya nchi ya Ukraine. Rais wa Marekani Trump alitoa kauli hapo awali akisema kwamba anahitaji kuchimba madini adimu nchini Ukraine, huku rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akisema kwamba maeneo yote yenye madini adimu na ya thamani yapo chini ya maeneo yaliyotekwa na Urusi, akisema kwamba inabidi Bwana Donald Trump atoe msaada kwa ajili ya kuondoa Warusi ambao wamechukua maeneo yao katika maeneo mbalimbali hasa huko Luhanski pamoja na Donetsk, ndipo ambapo wataweza kuchukua madini hayo. Lakini wakati huu rais wa Marekani Bwana Trump anasema Marekani inataka irejeshiwe fedha zote ambazo imezitoa kwa Ukraine kuwasaidia kwenye vita na Urusi wakati wa utawala wa Rais Joe Biden, ambapo amesema kama Ukraine itashindwa kulipa fedha hizo atatafuta namna yoyote kwa ajili ya Ukraine kufidia fedha hizo, hata ikibidi kwa kutumia rasilimali za Ukraine yakiwemo mafuta. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la AFP ambalo limeripoti habari hizo likieleza kauli za Trump ambazo zinakuja wakati huu ambapo Marekani na Ukraine zinaendelea na mazungumzo ya kusaini mkataba wa dili kubwa linalohusiana na rasilimali za madini kati ya nchi hizo mbili. Ikumbukwe Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine alikataa kusaini dili hiyo wakati ambapo viongozi wa Marekani walipotembelea nchini Ukraine, lakini pia alipopewa mkataba hakusaini mkataba huo kabisa. Baada ya siku mbili ama tatu akaelekea katika mataifa ya Kiarabu na kusaini baadhi ya mikataba ya madini. Donald Trump amesema, najaribu kurudisha fedha ambazo Joe Biden aliwapa watu wa Ukraine. Nataka Ukraine wakishindwa kutulipa fedha watupe kitu ambacho kitafidia fedha na gharama nyingine zote ambazo Marekani iliwekeza Ukraine. Tutaomba watupe ardhi yao adimu au mafuta, tutazipata fedha zetu zote ambazo Marekani iliwekeza Ukraine. Tutazipata hela zetu zote kwa sababu kilichofanyika hakikuwa sawa. Chanzo kimoja cha habari kimeliambia shirika la habari la AFP kwamba rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky hayupo tayari kusaini dili hilo na Marekani kwa kuwa ni hatari kwa maslahi ya Ukraine na rasilimali, na kusema Ukraine inataka makubaliano yoyote itakayofanya na Marekani yahusishe kuhakikishiwa kupewa msaada wa kiusalama na wa vitu wakati ikipigana na Urusi, lakini mkataba usihusishe Ukraine kutoa rasilimali zake muhimu kama vile ardhi, madini au mafuta kwa ajili ya Marekani. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.